Taka haziwezi kawa rafiki hata kidogo. Kwa kila mmoja ahakikishe anazingatia taratibu za uhifadhi na utunzaji wa mazingira tulizojiwekea na mifumo yetu ya uondoshaji wa taka. Mifumo hii imeanzia kule kwenye mitaa yetu mbalimbali. Kwa hiyo hakuna sababu hata kidogo mwananchi uchukue taka uzitupe kwenye mitaro ya barabara alafu matokeo yake mitaro ikazima. Hakuna sababu mwananchi kutupa takataka kwenye mito ambayo tuko nayo kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Fuata taratibu za uondoshaji wa taka na tugharamie hizo taka, na tukifanya hivyo mazingira yetu yatakuwa salama, sisi wenyewe tutakuwa salama, lakini pia tutaokoa ajira zetu na tutaokoa utalii na tutaokoa na huduma zingine ambazo zitatokana na mazingira na utunzaji mzuri wa mazingira. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu, uchafu ni kitu kibaya, lakini pia nitoe wito kwa makampuni yanayozalisha bidhaa za aina mbalimbali za plastiki, za nguo ambazo tumeona hapa kuna pampers nyingi, kuna medical waste nyingi ziko hapa na uchafu wa kila aina. Kwa hiyo makampuni yote yanayozalisha bidhaa mbalimbali tuhakikishe pia tunakuwa sehemu ya kushuka huku kwenye ngazi za mitaa kushirikiana na wananchi kwenye kuziondosha hizo taka, lakini pia tuwekeze kwenye kuhakikisha taka hizi sasa badala ya zile bidhaa kutumiwa na zikageuka kuwa taka, tuhakikishe kwamba tunawekeza kwa sayansi na fedha za kutosha ili tuwe na mitambo ambayo itaenda kuchakata hizo taka badala ya kwenda kuzipeleka pale Pugu Kinyamwezi, tuende sasa tuziangamize ili zisiendelee kubaki kabisa. Wilaya yetu ya Kinondoni tunazalisha taka kwa siku tani 870 hivi kila siku, na uwezo wetu wa kuziondosha ni 70% mpaka 75%. Kwa hiyo tani 700 mpaka 750 hivi ndio tunazoziondoa kila siku, na tunapoziondoa tunazipeleka kule Pugu Kinyamwezi ambako zinaenda kuchakatuliwa, lakini zingine zinaenda kufukiwa. Na uondoshaji huo tunatumia makampuni mbalimbali, lakini tuna vikundi vya wananchi na mtu mmoja mmoja ambao kwenye viwanda hivi wanatoa taka na wanazipeleka huko Pugu. Kwa hiyo natoa wito sana uwekezaji kwenye eneo hili la uchakataji wa taka hizi ngumu na taka zinazooza, lakini pia natoa wito sana kwa wananchi wenzangu kuhakikisha tunafuata taratibu za utunzaji wa mazingira kwa kuondosha taka kama ambavyo tumejiwekea mifumo mbalimbali kwenye mitaa yetu.
Katika kuadhimisha siku ya usafi duniani, sisi kama Sustainable World Initiatives kwa kushirikiana na MBRC The Ocean tumeweza kufanya tukio letu la Africa's Biggest Cleanup kwa msimu wa tatu. Tukio hili tuliliasisi mwaka 2022 ambapo tulisafisha fukwe takribani 8 na kukusanya tani 11 za taka ngumu. 2023 tulifanya katika bichi 14 tukiweza kukusanya watu 1700 na kuondoa zaidi ya tani 26 za taka ngumu. Na mwaka huu pia tumelifanya, lakini kwa mwaka huu tumeweza kutanua mbawa zetu pamoja na kulifanya Tanzania tukikutanisha zaidi ya watu 1000 hapa, lakini tulinafanyika katika nchi zingine 5 za Afrika. Tukio hili pia linafanyika nchini Kenya, tukio hili linafanyika nchini Nigeria, tukio hili linafanyika nchini Cameroon, tukio hili linafanyika Ghana, tukio hili linafanyika Madagascar. Kimsingi msukumo ambao tuko nao katika utunzaji wa mazingira unatokana na uhalisia wa adha ambazo shughuli za binadamu zimekuwa zikipeleka katika mazingira. Kitakwimu, dunia inazalisha takribani tani milioni 300 za taka ngumu, huku tani 8 mpaka tani milioni 14 zikiwa zinaelekezwa baharini kila mwaka. Na kuna upekee wa hizi taka ambazo zinaelekezwa baharini, ikiwa 80% za taka hizi zinaelekea baharini kupitia katika mito. Hii inatuonyesha kwamba taka nyingi ambazo zipo katika fukwe hazitupwi katika fukwe, zinatupwa katika makazi na kisha zinaelekea baharini kupitia mito ambayo inatiririsha maji kuelekea katika bahari. Hatuwezi kuendelea na hali hii, lazima tuhakikishe kila mwanajamii anaweza kushiriki katika matukio kama haya ili tuweze kuchochea mabadiliko ya kitabia. Kila mmoja aanze kuamini kwamba swala la usafi haiwezi kuwa adhabu, ila inapaswa kuwa utamaduni wa kawaida, liwe swala la mtu kujivunia.
Na katika tukio hili tunatarajia pia kuandaa ripoti ambayo itasaidia katika uchechemuzi wa sera na uelimishaji umma. Na ripoti hiyo tutaizindua tarehe 28. Tunatamani ripoti hii iweze kufika kwa wadau wote ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu tunaamini ripoti yetu itakuwa ina uhalisia zaidi, kwa sababu takwimu zote ambazo tutaziwasilisha katika hiyo siku ni takwimu zinazotokana na shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya kwa miaka mitatu mfululizo.
Tupo hapa ili kuweza kupata takwimu ya uchafu ambao unapatikana hapa na brand ya uchafu ambao unapatikana hapa ili usaidie serikali katika kufanya maamuzi mbalimbali ya kanuni, sheria katika udhibiti wa hizi taka. Wito, tunaomba wazalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu zinakuwa zimetupwa, na kuna bidhaa nyingi tunaona sasa hivi zinaibuka, kuchukua tahadhari, lakini kushiriki katika kuwa na mnyororo mzima wa kuziangalia taka zao ambazo wanazalisha, lakini pia wananchi kushiriki kikamilifu katika kutenganisha taka na kuzitumia taka kama fursa kwa vijana ambao ni wengi wapo hapa, lakini pia serikali na wadau wengine kusaidia vijana ili waweze.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.